Mingi hatujakuwa na nyinyi, tumekuwa na Yesu ametulinda. Mimi pamoja na ndugu Devi nilifikiria last week kwa church, kumbe hata hakufika.
Mm.
Tulikuwa na wakati mzuri, tulikuwa nyumbani, tukakuwa na wakati mzuri na shughuli zile tulikuwa nazo, na Mungu akatusaidia. So tutaingia katika neno, italeta topic mpya ambayo Mungu akitujalia tutajifunza kwa muda. Mke wangu alisema niwasalamie.
Amen.
Nataka tuanze kujifunza kuhusu understanding anger. Understanding anger, kuelewa hasira. Kuelewa nini?
Hasira.
Nafikiria ya kwamba sisi wote ambao tuko hapa na wale ambao hawako hapa, wakati mmoja ama mwingine wameshawahi kasirika, si ni kweli?
Yes.
Na kama hujawahi kasirika, shukuru Mungu sana, usiwahi kasirika, sababu hasira wakati mwingine huleta hasara.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
So I just want us to go through a few things as we look at anger. Ujumbe wangu nimeiweka kwa pointi kama sita, ingawa kwa leo nitajaribu nizungumzie mbili ama tatu. Pointi ya kwanza ni the emotion of anger. Emotion of anger. Emotion ni zile hisia, feelings. Alafu point ya pili tutaangalia what is anger? What is anger? Hasira ni nini? Alafu point ya tatu tuangalie why do people get angry? Kwa nini watu wanakasirika? Kwa nini watu wanakasirika? Hizo zingine Mungu akitusaidia tutaziangalia wakati mwingine. Kwa sababu pastor, si ulikuwa umeomba? Kwa sababu pastor aliomba, wacha tuende na hiyo maombi. Understanding anger. One, the emotion of anger. Anger is a poison that kills people. Anger is a poison that kills people. It is a poison that turns children into rebels. A poison that turns children into rebels. It is a poison that disintegrates the families. A poison that disintegrates the families, and it is a poison that divides the church. A poison that divides the church. Hasira ni sumu. Hasira ni sumu, na ni sumu mbaya kwa sababu huwa inaua watu. Hasira ni sumu ambayo inaua watu. Hasira huwa inageuza watoto kuwa waasi, wale ambao hawaamiliki. Hasira huwa inatenganisha jamii, inafanya watu kwa jamii wakosane na watengane. Alafu hasira huwa inaleta migawanyiko kwa kanisa. Hasira huwa inaleta migawanyiko kwa kanisa. Kitabu cha James, Yakobo James chapter 1, verse 19 and 20. James chapter 1, verse 19 and 20. The Bible says this: "Therefore, my beloved brethren," James chapter 1, nisome verse 19 and 20. Nasema, "Therefore, my beloved brethren, let every man be swift to hear, slow to speak, slow to wrath. For the wrath of man does not produce the righteousness of God." Mwenye ako na Kiswahili atusomee.
Biblia inasema,
Acha nikupe mic.
Biblia inasema, hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Biblia inasema basi wapenzi, na Biblia inapoongea juu ya wapenzi inaongea juu ya wandugu, brethren. Na brethren ni wale wameokoka, wale tumeitanishwa pamoja na Yesu, tunaitwa wandugu. Na kwa hivyo Yakobo akiandikia wapendwa ambao ni wandugu, anasema kila mmoja wetu awe mwepesi wa kusikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikifika ni kusikia, kila mtu awe mwepesi wa kusikia, awe mwepesi wa kusikia, asikatae kusikia, asikie. Lakini anarudi anasema na awe, hiyo ingine inasema slow, inasema 19,
Inasema bali si mwepesi wa kusema.
bali si mwepesi wa kusema. Awe mwepesi wa kusikia na asiwe mwepesi wa kusema. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama unaelewa, watu wengi ni wepesi wa kusema, hata sio wepesi wa kusikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kabla hata hajasikia chenye anaambiwa ameshajibu. Ameshajibu. Hata saa ingine anaweza kukuambia nyamaza, hataki kuendelea kusikia, lakini anataka kuendelea kuongea.
Kusema.
Lakini Biblia inasema ikifika ni kwa wapendwa, sisi ambao tumeokoka, tuwe wepesi wa kusikia,
Kusikia.
lakini ikifika ni kuongea, tusiwe wepesi sana, bali tusiwe wepesi wa hasira. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ikifika ni kukasirika, Biblia inasema usiwe mwepesi, usiwe mwepesi, yaani usikasirike haraka haraka, ovyo ovyo. Sijui kama unaelewa, kukasirika ni haraka sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kukasirika ni haraka sana. Mtu anafanya tu kitu kidogo umeshakasirika. Niseme, unajua nyinyi mnatumianga lugha kujaa. Saa ingine nikisema kukasirika hamuelewi vizuri sana. Mnataka niwaambie kujam, yaani mtu ameongea kitu mpaka umejaa. Sasa nasema hivi, msijamu haraka. Ikifika ni kujamu, iwe polepole.
Pole pole.
Hii uangalie na kwa nini ninajamu. Na sijui kama mnaelewa kujamu ni nini. Unajua kujamu huwa wanasemanga gari miguu yake imejam, wakati miguu ya gari imekataa kutembea. Unaelewa kweli? Gari liko sawa, lakini miguu imekataa kuzunguka.
Guka.
Imelock.
Imelock. Hata ukijaribu kuipatia mafuta namna gani, hiyo miguu haitembei, imejaa. Sasa nataka kusema msiwe wepesi wa kujaa, mkatae kuendelea na maisha.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu unajua ukijaa unamaanisha kuna vitu unasimamisha isiendelee. Isiendelee. Wacha niseme hivi, kama ulikuwa unapenda mtu alafu jamu na yeye, upendo inaendelea kweli?
No.
Eh?
Haiendelei.
Upendo haiwezi kuendelea kama mtu amejaa. Furaha inaweza kuendelea?
No.
Haiendelei. Kwa nini? Mtu amejaa, mtu amekasirika. Na Biblia inasema msiwe wepesi. Alafu mstari wa 20 inasema hivi, kwa sababu hasira ya mwanadamu haitendi mapenzi
ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kwa nini Mungu hataki ukasirike? Kwa sababu anajua ukikasirika hautafanya mapenzi yake.
Yes.
Utafanya vile wewe unataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu peke yake ndiye alikasirika na akafanya mapenzi ya Mungu. Sababu alikuja kwa hekalu akakuta watu wamegeuza hekalu wameifanya soko. Hapo ndio wanafanyia biashara, Hapo ndio wanatengenezea pesa.
Biashara.
Unajua alikasirika, alijaa, alikasirika vibaya sana, na hasira yake alichapa watu na kuwatoa nje, na hiyo ilikuwa kutenda mapenzi ya Mungu.
Mungu.
Ya Mungu. Alikuwa anatenda mapenzi, maana aliwaondoa na akawaambia, hamtabadilisha nyumba ya baba yangu kuwa pango la wezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hii yetu yenye huwa tunakasirika inafanyanga mapenzi ya Mungu kweli?
No.
Kama unaweza jamu na mtu usimuongeleshe 3 days, hiyo ni mapenzi ya Mungu?
Hapana.
Ama unakasirika kabisa, huwezi hata kumsalamia, hiyo ni mapenzi ya Mungu?
No.
Hapana. So hasira kama emotion haitaki. Mungu amesema tusiwe wepesi wa kukasirika, na amesema ukikasirika hautendi mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo anger has wounded countless people, both physically, emotionally and spiritually. Nobody would dispute the destructive force of anger and the wide variety of solutions to these difficult human problems. Hasira imewaumiza watu wengi sana sana. Hasira imeumiza watu wengi sana, na imeumiza watu kimwili, physically, imeharibu mahusiano ya watu wengi, na pia hasira imeumiza watu kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kusema hivi, mtu kama amekasirika, kuumiza mtu mwingine si ngumu kama amekasirika. Alafu mtu mwenye amekasirika pia huwa anajiumiza mwenyewe physically, anajiumiza sababu hafikirii kawaida, si mtu kawaida. Kitu kingine ambacho nafanya, hasira huwa inafanya uhusiano ya mtu na watu wenye amekasirikia inaharibika. Hawezi kuwaongelesha, hataki kuwaona, sababu ameumia na hataki Waona wanamuumiza zaidi zaidi. Alafu jambo lingine, anaumia kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu mwenye amekasirika hawezi kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama mnafikiria ni wadanganya, you can do it practically. Ujaribu kukasirika tu vizuri, alafu upige magoti uone kama maombi itatoka. And especially umekasirikia mtu kwa church na ameingia na wanasema tuende mbele za Bwana. Unajaribu unashindwa, huyu tunaweza enda na yeye mbele za Bwana kweli? Hata ukiona anaomba unasema huyu hawezi fika mbele za Bwana, huyu hawezi fika mbele za Bwana, hawezi. Hawezi. Unajua umekasirika, umeumia kiroho kiasi ya kwamba hata hiyo mbele za Bwana huoni kama watu wanafika. Huwezi kuomba, huwezi kusoma neno. Sasa siku ingine ukasirishe mtu alafu umwambie atuongozee wimbo hapa, uone kama ataongoza wimbo kama amekasirika. Unajua wahubiri wanakuwa wajanja, nimewajua. Mhubiri akikasirika ataleta hasira zake kwa washirika. Anachukua hasira zake anazidirect kwa washirika. Wewe hata mwenye hukukuwa na shida na yeye anakuletea hiyo shida. Ni kama unaelewa, pastor akikosa school fees, watoto yake wafukuzwe, waende nyumbani, wakae nyumbani wiki moja, Sunday akuje kwa church, anakuja na hiyo hasira ya watoto yake kufukuzwa shule, na hiyo hasira itakuja kwa washirika. Ataleta ujumbe lakini ya hasira,
Yes.
sababu hamuelewi, ameumia. Hata anaweza sema watu wengine hapa hawajui vile mtu anakaa, na ni kweli, saa ingine haujui vile anakaa, haujui vile anakaa, haujui vile anapitia, hujui ako kwa gani, lakini unajua ni hasira anapeleka the wrong place, sababu dakika ya mwisho mtakuta hata nyinyi washirika mumekasirika, yeye amekasirika na nyinyi, na nyinyi mtarudi mkasirike na yeye.
Nimekasirika.
Alafu unasema kama sasa ataendelea kuhubiri tena na hubiri namna hii, mimi sasa sitaenda church. Unajua hata wewe unakuwa wounded. Tunaongea juu ya understanding anger, kuelewa hasira, sababu tusipoelewa hasira, hasira itapeleka watu jehanamu, tena kwa urahisi sana. Point 2, what is anger? Hasira huwa ni nini? Hasira huwa ni nini? Kwa nini watu huwa wanakasirika? Na nilikuwa najiuliza, kwa mbinguni tutakuwa na hasira kweli? Na kama tutakasirika tukiwa mbinguni kutakaaje? Ukiingia kwa gari, kwa bahati mbaya ukute mtu mwenye umemkasirikia sana ako kwa hiyo gari, alafu nafasi mahali imebaki ya kukaa ni mahali huyo amekaa. Unaweza ingia hiyo gari ama unaweza kataa kuingia.
Utaingia.
Na ukiingia wanakwambia mzee ama mama, kaa hapo, kaa kwa ile kiti. Na unajua mwenye amekaa hapo Kuona wewe hutaki kusala, yaani unashindwa kama hata unaweza mwambia songa. Hasira ni nini? Anger is a natural, though sometimes unwanted or irrational emotion that everybody experiences from time to time. Anger is a natural, though sometimes unwanted or irrational emotion that everybody experiences from time to time. Hasira huwa ni hisia ya kawaida ambayo wakati mwingine haitakikani ama haifai, lakini watu huwa nayo mara kwa mara. Kama ningesema mwenye hajawahi kasirika ainue mkono, nafikiria zote zitakuwa chini, mikono yote tu itakuwa chini, kwa sababu hii ni experience nyinyi wote mumepitia.
Chini.
Saa ingine hata unaona watoto wadogo wanakasirika, wanakasirika. Anger experts describe this emotion as a primary natural emotion which has evolved as a way of surviving and protecting yourself from what is considered wrongdoing. Nitarudia hiyo kwa wale wanaandika. Anger experts describe the emotion as a primary natural emotion which has evolved as a way of surviving and protecting yourself from what is considered wrongdoing. Yaani hasira, wale wachunguzi na wadadisi wamejaribu kuelewa hasira na wamesema ni hisia ya msingi, hisia ya kimsingi ambayo huwa inatokea, inakuja kusaidia mtu kuishi, kusurvive, na pia huwa inamprotect, inamlinda kutokana na mambo ambayo anaona si mazuri. Sasa mtu akiona jambo si mzuri, hasira huwa inakuja kujaribu kumprotect, inajaribu kumlinda. Ni kama self defense. Na nitawaambia mambo fulani. Anger is a natural response to perceived threats. It's a natural response to perceived threats. Yaani hasira huwa inatokea wakati imeona umetishwa. Unajua mtu akikutisha, hasira itatokea kama kinga. Bwana asifiwe.
Amen.
Hasira huwa inakuja kama kinga kwa sababu inaona kuna mtu anakutisha, na wakati mtu anakutisha, mwili yako ina respond kwa kutoa hasira kama kinga. Shida yake ni kwamba usipojua na kuifahamu, inaweza ikakuletea shida, maana utaitumia vibaya. Ni kinga. Praise the Lord.
Amen.
Unajua watu wengi, hata situseme hapa, naona watu wengi wanajenga maboma yao wanaiwekea wall. Unajua hiyo ni security yao, endelea kweli. Hiyo ni kinga, ama wanaweka mabati wanazuia. Na ukisikia ama uone mtu anapanda kwa wall, unaelewa kweli?
Mtu anapanda kwa wall, alafu naona anaanguka kwa plot. Najua hasira yako itapanda, sijui kama unaelewa namna hiyo. Najua atakuthreaten, sababu utataka kujua anataka nini na utataka kukabiliana na yeye vilivyo. Mjamaa mmoja huko Nairobi kitambo, Mungu alimsaidia. Alikuwa kwa nyumba amelala na akasikia wezi wamekuja. Wevi, Kiswahili mzuri ni wevi, lakini sisi tulizoea kuwaita wizi. Sasa akasikia wevi, hawa waizi wako nje na wanaongea wakiwa hapo nje, na akasikia wanasema wanataka kurusha mawe ya 9 by 9 ipite na mlango, na yeye anasikia vile wanaongea. Sasa akashindwa vile atafanya, maana wakiangusha hiyo mlango yeye kwisha. Akaamuka polepole, akafikiria vile atafanya, akasema ile kitu atafanya, atoe chapi kwa hiyo mlango polepole wasisikie. Sasa akatoa chapi kwa ile mlango. Saa ile sasa anasikia wanashika mawe, wanasema 1 2. Wakati walisema 3, unajua watu wakifika 3 unajuanga wameachili. Aliposikia 3 akajua sasa hiyo ndio kurusha mawe. Sasa ile kitu alifanya, wakati walisema 3 akafungua mlango, akakaa saidi ya mlango, mawe ikaingia ndani na akafunga. Walienda mbio. Walienda mbio kwa sababu hawakuwa wanatarajia ya kwamba huyu jamaa ameamuka, na hawakutarajia anaweza fanya kitu kama hiyo. Hata kama wewe ni mwizi sugu, ukisharusha mawe alafu afungue mlango ipite, alafu arudi afunge, utachukua mawe ya pili. Na kama angesema akabiliane nao, achukue panga, angewaweza?
No.
Wangetoroka? Wangetoroka. Ile kitu ilimsaidia ni wisdom. Alipata hekima.
Hekima.
Hekima ya kufukuza tu waezi kwa njia rahisi.
Rahisi.
Kwa njia rahisi. Kwa njia rahisi. Maana walipogundua hapo hawajui. Bwana asifiwe.
Amen.
Anger cause one's body to release adrenaline. Nitawaeleza hiyo. And when adrenaline is released, the muscles tightens and the heart beats very fast and the blood pressure increases. Nitarudia hiyo. Anger causes one's body to release adrenaline. Ni A D R E N A L I N E, adrenaline. Now, when adrenaline is released, the muscles tighten and the heart beats very fast and the blood pressure increases. Wakati hasira inakupanda, sababu nataka uelewe hasira ni nini. Wakati hasira inakupanda, kitu chenye huwa inafanyika katika ubongo, kuna mahali ambapo huwa inatoa fluid, aina ya fluid Adrenaline. Ikitolewa, ubongo ikitoa hiyo adrenaline, huwa inaiangusha ndani ya damu. Dot. Inaangusha hiyo dot ndani ya damu. Na ikianguka ndani ya damu, kitu cha kwanza inafanya muscles zako zinakuwa tayari kwa vita. Naelewa kweli? Ina tighten the muscles ya kwamba unaweza fanya chochote, yaani you are ready for anything. Alafu inafanya